Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Dada yetu Zuchu ameweza kukasirika na kile kitu ambacho alichoweza kukiongea bwana mkubwa Diamond Platnumz akisema kwamba yeye kila mwanamke ana uwezo wa kupita naye. Sasa kwa hiki ambacho alichoweza kukizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kumkela sana bibi ya Zuhura, na Zuchu ameweza kufunguka vitu vingi akisema kwamba hizo ndio dharau zenyewe ambazo mara zote nimekuwa nikizizungumzia. Ifike kipindi Diamond Platnumz awe na mipaka ya kuweza kuongea vitu huko mitandaoni, kwa sababu ananijengea mimi binafsi picha mbaya. Mimi binafsi namheshimu kwenye kila kitu, lakini si kwa nini yeye amekuwa mtu ambaye hataki kuweza kunipa heshima yangu. Kiukweli hili jambo linaniumiza na linanisikitisha sana, ila kwa vile sina namna nikaamua tu kuweza kupuuza na kuanza mambo mengine. Binafsi naumia kuweza kuona mambo yangu yanazidi kuwa hovyo kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini licha ya yote niliweza kupambana kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wangu kinakuwa sawa, lakini wao kama wao wanaendelea kuweza kunizalilisha mimi mitandaoni, jambo ambalo binafsi yangu sipendi kabisa. Hivi karibuni tumekuwa tukiona kwamba familia ya Diamond Platnumz, yaani Mama Dangote, Esma, waliweza kumwomba msamaha bibie Zuchu kwa makosa ambayo yaliyoweza kutokea huko kipindi cha nyuma, na kwa upande wa bibie Zuchu waliweza kufungua moyo wake na kusema kwamba ameshawasamehe kwenye kila kitu ambacho alichoweza kuwafanyia. Lakini sasa hivi tena tunaona yule mwanaume ambaye anayemmiliki ndiye ambaye anayemdhalilisha. Kiukweli hili jambo linaumiza sana na linasikitisha sana, lakini pia tuliweza kuona baadhi ya mashabiki wengi wakasema kwamba Zuchu hapa mwanaume hana cha msingi na cha kufanya ni yeye kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kumfanya aendelee kuwa jasiri na kuwa shujaa katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapitia. Hichi ndio kitu cha msingi na yampaswa aendelee kusimama imara katika hili, kwa sababu akiendelea kulifumbia macho basi atajikuta na yeye anakuwa miongoni mwa wanawake ambao atakaozalishwa na kuachwa solemba. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yanavyozidi kwenda na mambo yanavyozidi kuendelea katika maisha ya bibi Zuchu. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, maana mimi sina la ziada. Wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.